Hello family, karibuni sana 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 sana, karibuni sana na please please, niwaombe msubscribe. Siku hizi YouTube wananiambia viewers wako wengi they have not subscribed. I don't know, 80% you watch my video but you don't subscribe. Sasa kwa nini haki? Kwa nini haki? Kwa nini haki? Kwa nini mnanibwaga? Kwa nini hamsubscribe? Unajua ukisubscribe, sababu kubwa ya subscription ni kwamba na kufinya hiyo kengele ni kwamba ninapoweka mahubiri kama haya huwa unapewa notification. Wanakuambia Pastor Joel Barton Ministries wameweka video. So una click tu na una watch. Please usiwe tu ni kuwatch na usubscribe. This one abego abeg abeg please. Ukiona YouTube wanakuandikia most of your viewers they have not subscribed, ũguo nĩ gũkwĩra ngwĩre usubscribe, subscribe, subscribe please, na Bwana atakubariki sana. Good. Now leo nataka tuongee kitu very important, very very important. Mungu amewahi kukwambia ufunge siku 3. Mungu amewahi kuambia just fast for 3 days. Na nataka wale watu wa kwanza mara mbili, wale watu wa kwanza ni wale Mungu aliwaambia. Please write kwa comment, kwa sababu nataka tutiane moyo. Write kwa comment uniambie, Pastor, mimi Mungu aliniambia ni fast for 3 days lakini siku fast. Wewe ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili aniandikia aniambie, Pastor, Mungu aliniambia ni fast for 3 days na nikasikia mwito na nikaitii sauti ya Mungu, nikaenda fasting ya 3 days na matokeo yake ni haya. Sasa huo ni ushuhuda. Please write in the comment section kama Mungu alikuambia ufast for 3 days, just 3, na ukaenda, na ukitoka ukishuka mlimani Mungu akawa amesolve kesi yako. Msikae kama hamuelewi venye ninasema. Kuna watu Mungu anatuambiaga tu, anakuambia Kamau, anakuambia Jini, nenda ufast for 3 days. Wewe unaassume ni mawazo yako. Lakini kuna wengine wakisikia tu, Njoroge, sauti ya Mungu hiyo, Njoroge, Josephat, go for 3 days in fasting, prayer and fasting. Josephat anatii sauti ya Mungu. Sasa nataka Josephat atuandikie atuambie Mungu alipomwambia aende fasting ya 3 days, kama kuna ushuhuda alipatikana. Hiyo ndio nataka tuongee leo. Fasting ya 3 days. Kwa nini Mungu anatuambia go for 3 days in prayer and fasting? Kwa nini? Kwa nini? Umewahi jiuliza ni kwa nini Mungu ananiambia niende for 3 days, only 3 days in prayer and fasting? Kitu cha kwanza, ukisikia sauti ya Mungu inakwambia go for prayer, go for 3 days in prayer and fasting, hiyo huwa ni call. Hiyo huwa ni call ya Mungu. Anataka ashughulike na kesi yako. Unajua katika haya maisha, alafu ukitii ile sauti, kwa sababu ile ni call, ni Mungu amekuita, amekwambia nenda mlimani siku 3, nenda ukae huko. Ukitii ile huwa ni ishara ya kwamba unaonyesha Mungu ya kwamba uko serious. Kama vile yeye yuko serious na kukwambia uende, ukienda pia na yeye anaona uko serious na ile kesi umepeleka mbele yake ni very serious. Kwa sababu hatuendagi kwa maombi ya kufunga na kuomba hivyo tu bure. Yesu aliwaambia mitume, kwa mwanadamu hili haliwezekani, pale Matthew 19 verse 26. Kwa mwanadamu hili haliwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Na Yesu akawaambia mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. You know, in this life tumeumbwa na mambo tofauti. And sometimes there are moments that tunaendaga tu kwa God. You see, tunaendaga tu kwa God na tunainua macho yetu tukitaka msaada. Msaada wa nini? Msaada kutoka kwa Mungu wa divine intervention. Nafikiri hiyo kizungu nimeitamka vile inavyofaa. Divine intervention ya nini? Ya msaada. Divine intervention for help from God in various tough situations in our life. There are some situations in your life usipoenda kwa kufunga na kuomba hazitakuondokea. Ni tough. Kuna masabuni, unajua huwa napendaga nikufundisha na mifano. Kuna masabuni niliwachaga, kuna sabuni ilitokaga ya Ariel, Omo ndio ilikuweko, ikaletwa ingine ya Ariel, wakaona Omo ni kama haing'arishi nguo vizuri, wakaleta Ariel na wanaifanya mambo, unaona kweli hii kitu inatoa zile na wanakuambia inatoa the stubborn stain. Sasa kuna stubborn stain kwa maisha yetu ambayo maombi ya kuomba tukienda kulala haisaidii, maombi ya kuombea food haisaidii. Inataka usikie the call of God. Joel, go for 3 days in prayer and fasting and I will meet you there. I will solve your case. Kwa nini hatuelewani? Maombi ni silaha. Na ni maana ukiambiwa uende ukaombe huendi. Kwa sababu pia shetani huwa anapigana na maombi. So Mungu akikwambia enda ufunge, usikii, uendi. Kwa sababu kukaa na njaa, ndugu yangu, si rahisi. Kukaa kunyima hii tumbo chakula siku 3 si rahisi. So ukiangalia nitakaa na njaa siku 3, unaignore ile sauti. Lakini kuignore ile sauti unaweza ukakaa na hiyo shida mpaka kukufa kwako. Imagine Yesu anawaambia mambo mengine hayawezekani ila tu kwa kufunga na kusali. Mambo mengine, sijui kama uko na mambo mengine. Sijui kama uko na mambo mengine ambayo hayawezekani. Sijui kama uko na a stubborn stain katika maisha yako. Yeremia anasema kwamba katika kile kitabu cha Yeremia 29 verse 13 and 14, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Unajua kuna situation zingine kwa haya maisha, mtu wa Mungu, usipokasirika nazo. Nataka nikupee mifano mitatu ama miwili ya watu waliokasirika na situations. Uko pale unasumbuliwa na hali fulani ya maisha. Kama kuna maombi ambayo yatabadilisha maisha yako ni haya ya kufunga na kuomba. Siku ngapi? Mungu hata hajakwambia 5, amekwambia just 3. Kwa nini usisikie tu uende? Just 3. Na mimi nataka hawa watu ambao walienda na Mungu akawatendea, ndio tukuje tuambie wenye hawaendi, kuna muujiza unapatikana mtu akisikia. Unawezaje itwa na mfalme? Because now this is the king who is telling you, meet me in my palace. Ni kama vile unaweza ukaitwa na mfalme wa kwenye huko tu, akuandikie barua aseme na Joel ninakutaka. Sasa kama hapa tuko ni King Charles. King Charles aniandikia barua niambie, Joel, I need you tomorrow in my palace. Unataka kuniambia sitakwenda? We, nitakwenda vizuri sana. Maana yake hawezi akaniita bure. Muthamaki ndangĩgwĩta tũhũ. Mfalme hawezi akakuita bure. Lazima kuna kitu amekuwekea. Sasa kwa nini wewe mfalme akikwambia nenda utukutane na wewe siku 3, ukae tu siku 3 nibadilisha maisha yako, kwa nini unakausha moyo? Kwa nini hutaki? Na ukiwa kule, Yeremia ametuambia kwamba mtanitafuta na nitapatikana kwenu mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Unajua sasa ukienda palace, Ukienda pale Paris, sasa pale ndipo unaongeaga na mfalme. Unamwambia aje? Ngoja tuangalie Isaya. Isaya anatuambia tuseme nini? Isaya 43:26 anasema nini? Anasema ya kwamba put me in remembrance, let us plead together. Huyu ni muthamaki urakwira. Sasa ushaenda kwa palace. Declare thou that you may be, declare thou that thou mayest be justified. Kiswahili nasema nini? Unikumbushe. Sasa umeenda, umefika palace. Umeenda pale sasa mlimani mahali mnaendaga kuomba. Umefika. Sasa ukifika mahali pale, kwa sababu uko na a stubborn, uko na kitu kinaitwa tough situation in your life yenye inakusababisha hulali, inakunyima amani. Maybe umeolewa kwa ndoa na umekaa bila mtoto. Do you think like ni mapenzi ya Mungu ukae bila mtoto kwa ndoa? Do you think hayo ni mapenzi ya Mungu? No. Do you think ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ukae bila kazi? Hapana. Lakini je, umekasirika na hiyo tough situation? Na Mungu alikuambia tukutane mlimani siku tatu, ulikubali huo mwito? Ulikubali hiyo call ya Mungu uende? Anasema sasa ukifika kule, anasema kwamba Isaya 43:26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ukiwa sasa ushafika, sasa nimeitwa na mfalme King Charles ameniita akaniambia, Joel, I need you in my palace. Nimeenda nikafika. Unafikiri sasa nikifika tu nitakaa hivyo nimwangalie? No. Nitamwambia nikumbuke. Nitaanza kumkumbusha, nimwambie sasa nimekuja mfalme, umeniita. Ndiyo, na nimekuja. So naeleza mambo yangu. Naeleza shida zangu. This is very interesting. Naeleza shida zangu. Naeleza shida zangu. Anasema kwamba eleza shida yako, tuhojiane pamoja. Eleza shida yako ili upate kupewa haki yako. Kuna mama huwa ananifurahisha sana. Na huyu mama anaitwa Hana wa Elkana. Hana wa Elkana, wewe unamjua vizuri sana. Unajua hii maombi ya kufunga inachukua attention ya Mungu. Ukienda kwa Mungu ukianza kumwelezea shida zako, Mungu huwa anakuangalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay. Kuna huyu mama ambaye anaitwa Hana wa Elkana. Na nimekuambia kwamba Mungu anapokuita uende mlimani, ile kitu unaenda kufanya mahali pale huwa kinachukua attention ya Mungu. Mungu anaona uko serious. Na Hana kuna situation yenye alikuwa nayo. Na tunapoangalia katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaona ya kwamba Hana wa Elkana alifika mahali akashikwa na depression, akawa desperate kwa sababu ya zile changamoto ambazo alikuwa anapitia, kwa sababu ya ile hali ambayo alikuwa nayo ya kuchekelewa na Penina kwa sababu ya kukosa mtoto. Na kwa sababu hiyo Hana, neno linasema kwamba alikuwa anaomba na kumngojea Mungu. Lakini sasa njaa na uzito ukamuingia. Njaa na uzito ikamuingia, njaa ya kupata mtoto na kupokea ile baraka na kukataa ile roho ya utasa ambayo ilikuwa ndani yake. Na katika hali hiyo, hapo ndipo sasa Hana alianza akaanza kuchukua action, akatake action. Na hapo ndipo sasa akaanza maombi ya kufunga na kuomba, because she was weeping before the Lord and crying out in hunger for more.
She was crying out before the Lord. Alikuwa analia mbele za Bwana. Alikuwa na ile njaa ya kupokea ile baraka ya mtoto ambaye alikuwa anatukanwa akiambiwa hawezi zaa. Ile moyo, ile tough situation yake ikamsababisha kuchukua maombi. Akasikia wakati umefika, acha niende mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni mtu ambaye tunaona ya kwamba ukiwa umeolewa katika ndoa, huu ni mfano mzuri sana. Huu ni mfano mzuri sana. Na ile shida tuko nayo watu wa Mungu ni kuzoea shida hiyo situation, unaona kama ni kitu cha kawaida. Shetani alikufunga tumbo. Ana alikuwa amefungwa na Mungu kwa sababu ya kutufundisha kwamba Mungu anaweza akatenda. Lakini sasa wengine wamefungwa, wamama wengine wamefungwa tumbo zao na maroho na mashetani. Wasizae, wasipokee baraka. Ili hali neno linasema kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Sasa ni wewe uchukue nafasi. Ukisikia Bwana anakuambia tukutane mlimani siku tatu, nenda. Kwa sababu kuna muujiza ambao Mungu anataka kufanya. Kuna njia ambayo Mungu anataka kukufungulia katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu mwingine naye ningependa tukaweza kuangalia ili tukaweze kumaliza, ni Esther. Na ningependa tukaweza kuangalia kitabu cha Esther. Esther 3 na mstari wa 16. Hapa ni wakati Wayahudi walipangiwa njama ya kuuawa. Esther akajua ni lazima ni utafute uso wa Mungu. Na hii ndiyo tu njia pekee ambayo unaweza ukapata kibali, favor. Kama kuna maombi ambayo huwa yanafungua milango ya favor, favor kwa maisha ya mwanadamu ni hii maombi. So Esther akamwambia watu, akamwambia akasema kwamba go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. So Esther alikuwa anataka kibali. She wanted favor. Alikuwa na hali, tuliona ya kwamba in this life there are moments when we lift our eyes to the Lord because we want divine intervention in our life. Jina la Bwana lipewe sifa. Because we want God to intervene in our problems. Sababu shida zingine mwanadamu hawezi akasuluhisha, ni Mungu tu. Na kwa hiyo Mungu akikwambia tukutane mlimani siku tatu, yuko na jibu la maswali ya maisha yako, yuko na msaada ambao unahitajika kwa wakati huo, yuko Mungu na jawabu la kile kinakutatiza katika maisha yako. So Esther akamwambia, nenda unikusanyie. Na nafikiri hapa anamwambia Mordekai kama siko kwa makosa. Akamwambia Mordekai, nenda unikusanyie Wayahudi wote ambao wako Susani kule ngomeni. Ngo gwetagwo. Mfunge kwa siku tatu, msikule na msikunywe.
Kwa sababu nataka kibali. Twende mbele za Bwana, nataka kibali cha kuingia kwa mfalme Ahasuero kinyume na taratibu. Nikiishi niishi, nikiangamia niangamie. Maombi ya siku tatu yalipatia Esther neema na kibali. Akaenda kwa mfalme Ahasuero akakubalika, na jamii yote ya Wayahudi ikaponea kuuawa kwa sababu ya yale maombi ambayo Esther alisikia mwito wa Bwana. Esther, tukutane na wewe siku tatu, kusanya hii watu. Shida zingine tuko nazo kwa sababu hatutaki kulipa gharama. Sababu Mungu akikwambia ingia kwa maombi ya siku tatu, unalipa gharama. You are paying the price. Unalipa gharama. Ukienda pale sasa mbele za mfalme unasoma ile Isaya tulisoma 43 and verse 26. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Esther alienda akiwa na mzigo wa ukoo wa kwao. Akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, usikubali watu wetu wauawe. Hapo akamaliza maombi yeye na watu wake, akaingia kwa mfalme. Alipoingia kwa mfalme, mfalme akanyosha fimbo kinyume na taratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mtu mwingine nataka tukaweze kuangalia anaitwa Nehemia. Although Nehemia hakufunga siku tatu, maombi ya Nehemia yalikuwa ya siku nyingi kidogo. Lakini kuna kitu ningetaka tukaweze kuangalia hapa. Kwa nini Mungu anakuambia nenda kwa maombi ya siku tatu, ufunge kula na kunywa? Do you have anything that will make you to hear the voice and the call of God? Uende mlimani. Umechoka na kuhangaika na maisha, umechoka na kuombaomba, umechoka na mzigo wa maisha yako, upeleke ukiisikia hiyo sauti iti. So Nehemia, kuna mtu ambaye anaitwa Hanani alikuja kwake. Na Nehemia akamuuliza watu hao wanaendeleaje? Lakini akamwambia watu wako kwa walioponea wako katika hali mbaya kwa sababu ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Nehemia akajua siri moja, nitataka kujenga ukuta wa Yerusalemu, lakini kabla sijaenda kujenga ukuta wa Yerusalemu, wacha niende kwa mfalme wa wafalme kabla niende kwa huyu mfalme ninayompikia chai. Sababu kazi yake ilikuwa ni kupatia mfalme kinywaji, kikombe. Mstari wa 4 anasema kwamba Nehemiah chapter 1 verse 4, when I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. Then I said, Lord, the God of heaven, the great and awesome God, who keeps his covenant of love with those who love him and keep his commandments, let your ear be attentive and your eyes open to hear the prayer your servant is praying before you day and night for your servant, the people of Israel. I confess the sins we Israelites, including myself and my father's family, have committed against you. We have acted very wickedly toward you. We have not obeyed the commands, decrees, and laws you gave your servant Moses. Anatubu dhambi za watu wao. Anamwambia Mungu sasa, Bwana, ninakusihi wewe uliye mkuu na Mungu mzuri na Mungu wa ajabu, kisikie kilio, kisikie kuugua kwa mtumishi wako, yasikia maombi ya mtumishi wako anayokuomba usiku na mchana. Mtu wa Mungu, ni mara ngapi Mungu amekuambia nenda ufunge siku tatu?
Itii sauti hiyo, kwa sababu Mungu anataka kuingilia kati shida zako. Mungu anataka kuingilia kati hicho kilio. Mungu anataka kukupanguza machozi. Mungu anataka akupatie kibali cha hiyo kazi, akupee favor ya huo mlango ambao unataka unakaa ukiomba. Mungu anataka akupee favor ya hiyo kazi, akupee favor ya kile kitu ambacho unakitaka katika maisha yako, lakini ni lazima upay the price. You have to obey the call of God. Nenda ufunge. Nenda. Usisikize sauti ya njaa. Hii tumbo huwa haishibi. Na unajua tumbo ndio huwa saa ingine inatukosesha. Kama umesikia kweli sauti ya Mungu akikwambia njoo tukutane na wewe kwa mlima siku 3, please go. Kwa sababu kuna kitu Mungu amekuwekea. Hautatoka pale bure. Maybe uko pale unalia ndoa yako hakuna watoto. Mungu ako na nguvu na uwezo ya kufungua hilo tumbo lako na likapata watoto. Aibu ikakuondoke na ukapokee furaha. Nenda. Nenda mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana, mulilie kama vile Mungu, kama vile Hana alivyomulilia Mungu. Ni kitu gani Mungu hawezi jamani? Sasa kama anaponya kansa, Jehova anaponya kansa, anaiponya. Nilienda siku moja mlimani, kuna mtu alikuwa amekuja mahali pale akiwa na kansa. Alikuwa anataka kuponywa kansa. Nabii akanena akasema, huku kuna mtu amekuja na yuko na kansa, na Bwana anasema hiyo kansa ameiponya. Maombi ya siku 3. Alienda mlimani, alimwambia Mungu, hii ugonjwa haitaniua. No, sitakubali kufa na ugonjwa wa mashetani. Akaenda mlimani. Mungu alitumia nabii. Nabii alinena kwa lugha na akatawala na akatranslate hiyo lugha, akasema kuna mtu aliyekuja huku akiwa na kansa na Mungu anasema amemponya. Ni nini Mungu hawezi kufanya? Ukisikia sauti ya Bwana nenda. Mimi hivyo ndivyo tu nitakwambia. Ukisikia Bwana amekuambia tukutane siku 3 mlimani, nenda. Kwa sababu kule mlimani kuna vitu anataka kukuonyesha ambazo zinasumbua maisha yako, na yeye ndio yuko na jibu la maisha yako. Bwana akubariki na usubscribe kwa jina la Yesu.